What offense have I committed?
Want to arrest me? It's good. No, Marubu, you told me you want to arrest me to take me to
What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO?
Me, I have a court order here.
Niambie.
I'm serving you.
DCIO mnatumika ku arrest mtu ameandika play.
The High Court has allowed me to direct the play. They are performing tomorrow morning.
Eh? Ama nimefanya makosa gani?
Other directors are performing. So, this is the court order, High Court order. Rubber stamped for your perusal. The High Court. I'm serving you, you're the head. Marubu, this is my friend, head of DCIO Nakuru. He was in Kakamega, he left Kakamega yesterday or last week. Yes, so this is the order. Have I offended you? No. Have I gone against any rule? I'm just implementing the court. No. You've not told me where am I going to? Have I been summoned? Where are the summons? What mistake? Naenda kufanya nini? What am I going to do? Tell me. Ndio hii news hapa niambie. What am I going to? Are you arresting me for scripting a play? Kenya imefika hapo. Mtu akiandika play anafungwa na polisi yao wote. Polisi wote pamoja na bunduki na kila kitu. Marufu. No. Tell me. I'm a Kenyan. I need to know. I need to know. So umefika mahali penye tunaarestiwa. Hiyo dhuluma haiwezi bana. Ambia William Ruto aheshimu tu kila mtu. Kwa kama watuma mnishike na niko na court order. Court imesema, sio mimi, I'm not forcing anything. And it expressly gives me mandate to train the children. So you're denying the children their rights. Marubu, wewe ni law enforcement.
Hello,
Competent.
Okay, mheshimiwa.
Hapana, hapana. Marubu, that's unfair. That's unfair. No, not in this era. Not in this era. Not in this era.
Nimekusikiza?
Yeah. But are you arresting me?
I have not said so.
Yeah. So if you are not arresting me, I have refused to go. Because it's not an arrest. If it's an arrest, you tell me I'm arrested, we go. Nijue I'm being arrested for writing a play in Kenya.
I said that.
Mm-hmm.
You
So tell me. So are you arresting me? Ama polisi yote ni nini? Have you come to arrest me? Yeah? Sema. Because if you are not arresting me, hawezi kuja na polisi 50, alafu nataka mimi nitoke hapa na wewe. Enda wapi? Usiku na wewe. If it's an arrest, give me a summon. Wewe ndio DCIO. Give me a summon, I go. I'll walk into your office. If you are arresting me, mniambie unaniarrestia nini? Because me, I'm implementing the court order. No, hapana. Marubu hiyo, ambia hawa jamaa haiwezekani. And me, I cannot be intimidated. I cannot be intimidated. I'll write what I want. I will think the way I want to think. Nobody can censor me. Tell William Ruto he will not censor me. The constitution provides for that. So kama ametumanisha ati mimi nisiandike play, haiwezekani. Haiwezekani. I'll do what the court instructed me to do. If you want to defy the court, you are the DCI. Defy it. Personally, you'll be liable. Personally. Because I've served you the court order before cameras. So arrest me. If you want to arrest me, arrest me. For writing a play. Arrest me. Marubu haiwezi.
Sasa hata sijaongea, mimi nienda kuongea unakataa.
Haiwezi. Pigia watu waambie wakuje, waseme kwa nini other schools are being allowed to train. Trainers ndio wana train watoto wao.
Wanaingia wakitoka.
Why are you denying Butere girls their rights? Why? Wamekuja hapa directly, wamefungiwa huko ndani, they have been locked like prisoners. Like prisoners. And then wamefika saa hii hawajatulia, kesho asubuhi mnawapeleka stage. We have agreed they are going on stage tomorrow morning. You don't want them to be trained. Why? You don't want them to be prepared.
Why? Yet the court has instructed that they should be prepared by their playwrights. Haiwezekani, Marubu. Hiyo unyanyasaji ambia William Ruto haiwezi. Enda mwambie, yeye rafiki yangu mwambie. And tell the first family to stop interfering with festivals, with young kids nurturing their talents. Achana hiyo story ba. So kama wamekutuma uni arrest, arrest me, twende.
Ikuje gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ndio bara.
So ladies and gentlemen, yote ino inaletwa na whatever has happened in Kenya, nitasema hivyo, what has really happened in Kenya na what is trending in Kenya at the moment as we are talking, baada ya kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa wametungiwa bonge moja la shairi na yule Cleophas Malala, ambapo walikuwa wanatakikana waende wakapresent lile shairi lao, kwa sababu mashindano ya mashairi, wale ambao wamekuwa shule wanafahamu kwamba unaanza kitongoji kidogo, unapanda ukipanda ukipanda mpaka ufike ile level ya national, ambapo ile level ya national huwa inasikizwa na tunasema dunia nzima, na watu wengi sana wanakuja ili wafahamu kitu gani ambacho wewe uko nacho ndio kuchague. Sasa hawa madada zetu bana walikuwa wametungiwa bonge moja la shairi ambalo lilikuwa kama la mkashifu William Samoei Ruto kwa ule usemi wake ambao unaonekana kambe kama ni usemi ambao ni wa uongo na ni usemi ambao unaleta chocho ama ni usemi ambao unachocheza uongo na unachocheza vita kwa ufupi ndani ya nchi ya Kenya. Hivyo basi, kwa sababu walikuwa wanajulikana hawa madada ya kwamba wanaenda kuenda kufanya ile what we call representation yale shairi lao, ikabidi wazuiliwe na polisi ili wasifanye ile presentation, na ukaona polisi nao pia vile vile wakaona instead tufate wanafunzi, acha tumfate yule ambaye alitunga hili shairi lenyewe, of which mwenye alikuwa ametunga ile shairi bwana ni Cleophas Malala. Sasa shida yangu mimi sio hiyo, shida yangu ni vile ambavyo walimhandle huyu Cleophas Malala. Ukiangalia yeye pale alijipeleka kama mtu ambaye sio mwanasiasa, yeye alijipeleka pale kama vile mwalimu wa shule ambaye anahusika na kufunza mashairi ili wanafunzi waende wakafanye vyema kwenye mashindano ya mashairi.
And from the presentations right here in the morning, clearly this creative economy can employ more than 3 million young people. There was an issue with the Butere Girls, but I want to announce that the issue has been resolved and Butere Girls are going to perform in this. And the issue has been resolved, and I don't want us to discuss the details of this, but I want to assure the country that the issues that which had been raised have been cleared, and now the girls can be able to come and perform.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Naona polisi 50.
So mpaka sasa hii Cleophas Malala ameweza kuidentify ya kwamba mapolisi takriban 50 wanamfuata, na kisa kikubwa ni kwamba yeye amekuwa kama kiongozi ama amekuwa mwalimu wa mashairi. Na vile vile pia nimeangalia certain interview ambayo Cleophas Malala alikuwa amefanya, na akasema kwamba yeye haanzi leo kuwa mwalimu wa mashairi, alianza toka awali, na kwa sababu sasa ametolewa nje ya serikali, hayuko ndani ya serikali, hivyo basi ikabidi ajitafutie kipato sehemu nyingine, na kwa sababu ya kujitafutia kipato sehemu nyingine akabidi aingie ama ajoin hino shule ili aweze kuwafundisha hili shairi ambalo alikuwa anajua kabisa wataenda watapresent shairi ili wakuwe namba moja ama washinde ile shindano, na baada ya kwamba washashinda kuna zawadi ambao watapewa, na vile vile pia bado Cleophas Malala atajulikana kambe kama yeye ndio bonge moja la mtu ambaye ni mwalimu wa mashairi nchini Kenya. Lakini sasa tatizo limekuja pale ambapo inaonekana dhahiri shairi ya kwamba mapolisi wamepata order from the above ya kwamba wawazuilie hawa watoto ili wasiendelee kufanya hili shairi ambalo linamkashifu ama kumkejeli Rais William Samoei Ruto.
Makosa gani kuandika? You are arresting me because of writing a play. Writing a play.